Bana, hii ni Sport Chamber ya D Exclusive ya Duma TV. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the First Magic Attraction. Update yako kabisa kutokea Duma TV. Bana, leo tumeamua kufunga safari kutoka Mwananyamala, tumekuja zetu Mabibo, sehemu moja ambapo panaitwa Luanga. Tumekuja kwenye tawi la Yanga kupiga story na wazee wetu kuhusiana na mwenendo wao wa timu yao ya Young Africans. Tutapiga story na watu wengi pia, tutavijua vingi pia. Niko na mzee wangu ambaye ni katibu wa tawi hili la hapa Luanga. Shikamoo mzee.
Marhaba bwana, habari za kazi?
Safi kabisa.
Ndio bwana.
Maisha yanaendaje mzee wangu?
Maisha yanakwenda mbele kabisa, kuna matatizo kama unavyotukuta, tuko pamoja tu.
Bana, mzee wangu, ili tawi limeanza mwaka gani?
Ile tawi lina miaka karibu 7 iliyopita. Tuko naye hapa, kwa bahati nzuri kwamba tumelihamisha kulileta hapa. Hapa tuna miaka kama miwili hivi, lakini ilikuwa ofisi yao ilikuwa mbele pale kimahali panaitwa King'ole. Wengi wanalifahamu hilo tawi, na mwanzoni lilikuwa linajulikana sana kama Mabibo Ruanga. Sasa hivi baada ya kuja katika barabara ya Kigogo tumeliweka Kigogo Ruanga. Kwa hiyo hilo tawi la muda mrefu na lina uongozi kama ulivyoona umekamilika.
Bana, baadhi ya watu wengi hawajuagi faida za matawi kama haya. Wewe kama mzee wetu ambaye umekuwepo kwa takriban miaka 7 na kuendelea kuwa kama katibu wa tawi, ni faida gani ambazo tunazipata?
Kwa ujumla tu kwamba ya yote ni njia mojawapo ya kukihamasisha na kujaribu kukijenga klabu yenu kimaendeleo na kimawazo, ambayo kwamba mnaona kwamba nini cha mchango wenu nyinyi ndani ya klabu. Kwa hiyo kuanzisha matawi ni moja kuipa msukumo klabu, na huku ni moja kuweka umoja katika wanachama na kutafuta wanachama wapya ili kuongeza kipato kwa klabu kama Yanga au klabu yote nyingine ambayo inaonekana. Lakini kikubwa zaidi, matawi ni msukumo ndani ya klabu na mtawi ndio nguzo ya klabu kama Yanga. Na hii ndio kitu ambacho kwamba tunakifanya kwa maendeleo ya klabu.
Umeanza kuwa shabiki wa Young Africans tangu mwaka gani mzee wangu?
Mimi kwa ujumla tu kwamba mimi sio shabiki, mimi kwa historia nimeanzia mbali kidogo, kwa sababu mimi nilikuwa pia kama mchezaji kama Yanga Kids pale. Nilikuwa miaka ya nyuma, ingawa sikuendelea sana kucheza, tulikuwa pamoja na hao akina Pondamala, akina Kasimu, akina nani, lakini sikuwa katika mwamko mkubwa wa kucheza kulingana na shughuli za shule tulikuwa imenibana. Lakini ushabiki wangu mimi umeanza kwenye miaka na 66 mpaka sasa hivi niko Yanga.
Miaka mingi sana mzee wangu.
Mimi miaka mingi niko ndani na matukio mengi yaliyotokea Yanga, mimi niko ndani ya Yanga.
Kipindi Yanga ambapo walikuwa wanapata furaha sana, walikuwa na wachezaji wazuri, wamechukua misimu mingi sana back to back. Kwa kipindi hicho umekishuhudia mzee wangu?
Ya, hiyo yote nimeshuhudia. Ndio maana kwamba tumepata matatizo, tumepata maendeleo mazuri tani, lakini sisi tumeishika Yanga, hatuna kitu cha kusema kwamba tuache mahali ikiwa kibovu. Hapana. Ikiwa kizuri kibaya, sisi tuna muendelezo wa kuendeleza Yanga kwa sababu iko ndani ya damu.
Tumefanya usajili hapa juzi kati, tumepitia miaka mitatu migumu sana. Timu ilikuwa inaendeshwa na mashabiki wa Young Africans, walikuwa wakijichanga changa kwa pale ambapo wao waliweza, na timu iliweza kusukumwa takriban kwa misimu miwili kama sio misimu mitatu. Kile kipindi mzee wangu wewe unakizungumziaje na kilikuwa ni kipindi cha aina gani kwako?
Ile tunawadhibitishia vilabu vingine na wapenda michezo wote kwamba klabu ya Yanga ndio maana ikaitwa klabu ya wananchi, kwa sababu haitegemei mfadhili. Inapoonekana na matatizo, Yanga ina njia wanachama wenyewe na wapenzi wao kuichangia klabu yao mpaka inapofika. Ingelikuwa ni klabu zingine tu, kwa msukosuko iliyopata Yanga kwa miaka mitatu tayari ingeshuka daraja. Lakini Yanga ni timu ambayo ya wananchi na wana moyo wananchi wa kuijenga timu yao. Haiendi kwa mfadhili wa mtu mmoja kama inavyokwenda upande wa pili, hiyo kwetu sisi alipo. Ndio maana kuambia ile timu ni ya wananchi. Popote inapokwenda, mkoa wote, wilaya yote, mwana Yanga yupo. Kwa hiyo hilo ni kitu ambacho tunajivunia na bado tutaendelea kujivunia, kwa sababu ukitoa historia klabu ambayo imewahi kufukuza viongozi na wachezaji na ikaanza tena upya na ikajijenga mpaka sasa hivi inaongoza kwa wanachama na wapenzi wengi hapa nchini Yanga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba Yanga ni timu ya wananchi na tunaendelea nayo.
Bana, kama mwaka huu mashabiki wengi wa Young Africans wamekuwa na msukumo mkubwa sana kwa timu yao. Sisemei kwamba ni mwaka huu huu. Mashabiki wa Yanga ni moja kati ya mashabiki ambao kwanza wana moyo mgumu na ni mashabiki ambao mimi binafsi naweza nikasema ni watu ambao wanaipenda timu yao haswa kindakindaki. Vijana wa mjini wanatumia hivyo. Mwaka huu tumefanya usajili.
Na usajili wetu ulikuwa mkubwa sana kwa Young Africans. Mmefanya usajili mzuri, mmepata wachezaji wazuri kama kina Sarpong, kina Carlinhos, kina Tuisila na watu wengine. Lakini kuna baadhi ya watu wanajaribu kubeza usajili ambao mmeufanya. Watu wanasema ni usajili mbaya. Wewe mzee wangu unazungumziaje hicho kitu?
Huyu ni kitu ambacho ukiona hivi ni mwoga wa kimichezo, kwa sababu huwezi ukajenga kitu haraka sana kikawa chenye manufaa, hasa ukihusu mambo ya mipira au mchezo wote. Lazima kuwe na kitu ambacho kinakwenda hatua kwa hatua. Wachezaji wale ni wazoefu na ni wenye majina makubwa na wamecheza vilabu vikubwa. Kwa hiyo kwa muunganiko kwa wakati mmoja ambao wamekuja kuijenga timu moja, ukilinganisha kocha, wachezaji wametoka timu tofauti tofauti, kwa kwenda kwa maendeleo haraka haraka ni vigumu, lakini tunashukuru kwamba wale wachezaji wanajituma na wanania, wanaonyesha kipaji kwa mtu anayejua mpira kwamba hawa baada ya muda fulani hii timu itakuwa imefika kiwango ambacho kila mtu atafurahia nacho. Na hiyo ndio tunaposhukuru. Lakini hao wanaobeza wanafanya nini, tunajua kwamba ni watu aina gani. Sisi hatuchukui magarasa, ndio maana utakuta hata upande wa pili tunapokwenda sisi wanatufuata. Sisi tukichukua mchezaji jiwe, tukichukua mchezaji anajulikana kwamba yuko vipi. Sasa hao wenzetu wananusa kwamba sisi tumepita wapi, ndio humo anapotufuata nyuma. Unaona, ukitizama kwamba asilimia karibu 40 na ngapi wachezaji waliochukua wote chanzo wamepata kwa mkono Yanga.
Ilikuwa Yanga.
Unaona? Kwa hiyo wao wanaibeza Yanga, hao wanaibeza wale wachezaji ni watu wasiojua nini maendeleo ya kimchezaji. Na hao wengi wao wanajaribu kama ni Yanga, kumbe wako upande wa pili. Unaona? Lakini kwa ujumla tu kwamba sisi tumeridhika nayo, timu ni bora, tutakutana hiyo tarehe 18.
Tutakutana tarehe 18. Bana, mzee wangu umegusia kuhusiana na swala la klabu ya Simba. Imekuwa ikichukua sana wachezaji wa Da Young Africans. Yaani Da Young Africans imekuwa ikimweka mchezaji kwenye tetesi, basi Simba moja kwa moja wanaendaga na kufanya mazungumzo na ule mchezaji na kumchukua. Tuzungumzie kidogo kuhusu sakata la Bernard Morrison BM33. Ni mchezaji ambaye mlikuwa mnampenda sana, lakini baada ya Bernard Morrison kuonesha interest za utovu wa nidhamu na nini na kuamua kuondoka Simba, kuna story bwana mzee wangu mimi nazisikia wazee kama nyinyi, swala la Bernard Morrison kuhamia ule upande hamjalipenda, na kuna tetesi zinaendelea kwamba huenda Bernard Morrison msimu huu asiperform vizuri kwa sababu ya zile laana au yale majonzi mliokuwepo nayo moyoni mwenu.
Hiyo ni tetesi kama ni wazee au watu gani, lakini ukitizama historia, mchezaji yoyote anayetoka Yanga Simba hawezi kuonyesha kipaji, huenda asitoke kwa nyodo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba amefanyiwa lolote hakufanyiwa lolote, hiyo ndio kama historia ndani ya Yanga. Wao wenyewe Simba wanajua, kwa sababu wanachofanya vile wao ni kuwavuta wanachama wao na wapenzi kujiona kama uongozi wao wamefanya la maana kuchukua mchezaji fulani anaye kipenzi cha Yanga, waenda watapata majority kwa upande wao na kujua wanachama wanafanya vile. Lakini Yanga hayana hilo. Yanga wanajua yule mchezaji amekwenda kuna anajua vyovyote vile atakikuta huko anachokwenda. Sio mara ya kwanza. Si hao akina Gadie umewakuta, kina Kakolani
Na sasa hivi hawaperform kabisa.
Sio wao tu, hata Nyonzima amekwenda kule mwenyewe unajua kwamba amecheza mechi ngapi. Majeruhi mpaka ameni. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba kwa wachezaji wa Yanga, kwa mtu kutoka Yanga, Yanga ni klabu ambayo yenye historia ndefu sana kwa wachezaji. Haina
Kwa zile tetesi ambazo zinasema kwamba Bernard Morrison amelogwa na wazee wa Yanga, hizo hakuna kabisa.
hii ya kurogwa hiyo kajiroga mwenyewe, kwa sababu unayofanya yale mambo unajua madhara yake ni nini. Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu hakufurahi kitendo ambacho kwamba wewe mtu fulani anataka kuoa umemchukulia vyake ni na nini, ukitoka ukienda ukaolewa na mwingine, ukiugua huko utamuhisi yule leo ambaye kwamba yule mlia vyake. Kumbe ujielewe kwamba kile ulichokifanya hata Mwenyezi Mungu hakitaki. Yule sasa hivi kishachukua laana ya Yanga, kwa sababu angejulikana hapa bila Yanga. Nani aliyemjua kwamba Morrison angekuja hapa? Unaona? Sasa kwa mantiki hii watu walimpokea vizuri wakafanya nini, lakini yeye akajikuta kwamba anataka kufanya kwamba Yanga iwe chini yake, kumbe Yanga iko juu yake. Kwa hiyo chochote kitakachomkuta huko asilaumu Yanga, yeye ilaumu tabia yake aliyofanya.
Chochote ambacho kitakachomkuta BM33 Bernard Morrison basi asije akailaumu klabu ya Yanga. Tunaona mzee wangu sasa hivi wachezaji kila mchezaji anayekuja kucheza Yanga anakuwa na mapenzi nayo sana. Tumeona kina Papi Kabamba Shishimbi walikuwa ni watu ambao wanaipenda Yanga sana, lakini pia kuna kina Falcao na kuna pia wachezaji ambao walikuja kucheza Yanga hawakuwa na misimu mizuri, kwa hiyo ikalazimika baada ya msimu kuisha wavunjiwe mikataba yao na warudi katika nchi zao. David Molinga, interview ya mwisho kabla hajaondoka Da Young Africans. Alizungumza kwamba mimi na mapenzi ya 99% na Da Young Africans. Ninamuomba Mungu sawa anifanyie wepesi kwamba litakapopita lile panga, watu wanaita panga panga lile, kwamba yeye asikose. Lakini tumeona umekuwa msimu mbaya kwake, lengo lake halijatimia, msimu umeisha na yeye ameondoka. David Molinga amesajiliwa sasa hivi Zesco United kama sio jana juzi hivi, lakini David sasa hivi anaipiga majembe sana da Young Africans. Unahisi kwa nini?
Hilo ndio kama nilivyozungumza mwanzo. Kwanza kuhusu wachezaji kuwa na mapenzi ya Yanga. Kama nilivyozungumza, mashabiki na wapenzi wa Yanga wanaipenda timu yao kwa damu na mali na kila kitu. Yaani ndivyo ilivyo kwa mshabiki wote, mchezaji wote ambaye amechezea Yanga. Ukitazama historia zao leo, klabu ya Simba wana wachezaji wengi, lakini hawana muunganiko kama ilivyo Yanga. Na hawako karibu na timu kama ilivyo Yanga. Hata makocha wanaokuja kuifundisha Yanga tofauti na makocha wanaoifundisha Simba. Wanakuwa na mapenzi na ile timu, na hata akiondoka anaondoka kwa shingo upande. Basi ujue kwamba ile ni timu ya wananchi. Kama ni wananchi, ni kitu ambacho kwamba hata wewe unapoondoka huku au ukiondoka kijeuri kitakacho kudhuru huku, wewe mwenyewe kwanza ujiulize, mimi nimepokelewa vizuri pale na leo mpaka nimekuwa nimefanya. Sasa tukirudi swala la Molinga. Molinga yule kulikuwa na tetesi kwanza kama ilivyo Shishimbi kwamba watu walitaka kumsajili, lakini yeye akasema kwamba amepata ofa nje. Hili lilikuwa ni msingi wa yeye kujitengenezea maslahi kwamba wafike kiwango fulani zaidi ya kile ambacho alitusaidia msimu uliopita. Sasa kwa bahati kwamba ile ushindani kama ule kwa wale viongozi wa Yanga sasa hivi hawana. Chukua hicho ulichokuwepo, kama unavyo basi ondoka. Haina shida, tutatafuta wengine hata kwa bei juu. Kwa sababu wewe ni mwenyeji. Kama wewe ni mwenyeji, kwa nini ukapingana na kile ambacho wewe pale uongozi wako unako nini? Mangapi ambayo wanakusaidia? Sasa kubali kwamba wewe hilo unachokubaliana na uongozi, ingia kazini. Haina tatizo. Lakini unasikia yale ya watu au pengine unasikia mtu kuna tetesi fulani anataka kukusajili na nini, basi unawapandishia kidau uongozi, jamani, kama hamkunipa kiasi hicho mimi naondoka. Ile pale sasa hivi Yanga alipo, tumeambiwa kwamba Yanga ni timu ya wananchi. Yanga haiwi juu, haiwi chini ya mchezaji, juu ya mchezaji.
Yanga iko juu ya mchezaji.
Hata mimi niko kiongozi wa tawi na ni mjumbe wa baraza la wazee, siwezi kusema kwa niko juu ya Yanga. Kwanza ile kitu cha kusema mimi Yanga, mimi Yanga mwenyewe sasa hivi pale Yanga haipo. Yanga sasa yote unaweza kaondoka, na usijifanye kwamba wewe pale maisha yako yao ndani ya Yanga yapo.
Muda wote unaweza ukaondoka.
Maana tumezoea pale wengine kukaa kaa milangoni pale au pengine kukaa getini pale na nini, kwa kuta wazee wakinuna kuonea wewe mtu wa huruma huruma. Pale alipo. Kaa pale kama ni mwana Yanga, usikae pale kwa kutegemea kwamba mimi nijenge karibu na mahusiano na uongozi ili kwamba likitokea chochote basi mimi niwe wa kwanza kufahamika, au wewe ndio uwe na nguvu ya kusema kwamba maamuzi ya wengi, wewe ukaenda zako mahakamani, sio ukaenda hapo kujifanya kwamba hii Yanga mimi ndio mwenye Yanga. Haipo. Sasa hivi pale swala tunataka umoja, tunataka kitu kila mtu tujenge umoja, tuwe Yanga yetu kama ilivyokuwa asili yetu. Kwa hiyo ndio maana kwamba wachezaji wale wamekwenda kwa misingi. Hata sisi ndio unamkuta mwenyewe kwa pamoja niko Kongo, lakini mawazo yangu yote yako Yanga. Kwa hiyo ndio ilivyo Yanga tawi.
Sasa mzee wangu, naomba tuizungumzie tarehe 18.
Naam.
Siku ambayo kijasho kitatoka pande zote mbili.
Naam.
Historia zinasema Simba na Yanga, hata kama timu moja kati ya hizo ingekuwa mbovu vipi, lakini zinapokutana kipute kinakuwa ni kile kile.
Ni kweli.
Da Young Africans imefanya usajili mzuri sana. Wachambuzi wengi wa soka Tanzania wanasifia hicho. Na katika miaka ambayo watu wanasema Yanga imefanya usajili kweli kweli ni mwaka huu. Lakini timu ya Yanga bado hajapata muungano mzuri. Kila mchezaji anacheza kwa uwezo wake binafsi. Tumeona kina Tuisila Kisinda ni mmoja wa wachezaji wazuri sana, anaweza akatoka watu wanne watano na akaenda kulifakamia lango. Tunaona kina Carlinhos wapigaji wazuri sana wa pasi, tunaona kina Saprong wanajituma sana. Unahisi siku ya Simba na Yanga ambayo itakuwa tarehe 18 Oktoba, kwa wewe unavyoionea timu yako, unahisi ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea?
Sisi hatuna pressure hiyo. Tunaomba wao wawe na imani hii ya kusema kwamba Yanga hajapata muunganiko ndio tutawapiga kiurahisi. Mimi na ukitizama historia ya Yanga wewe mwenyewe unafahamu, hata msimu uliopita tumechukua pointi 4 kwao. Sawa, tukiwa na kikosi kibovu. Wametuokota juzi kwa njama zao hizi za nini kombe la FA. Hii naona kama wametuokota, hana ubavu wa kumpiga Yanga goli sita hata kidogo. Kwanza jiulize kwa nini walifungwa goli moja wa kurudisha. Na kwa nini mechi ya kwanza tumetoka nayo drone, wao wameshindwa, walikuwa wapi wachezaji wao? Na walikuwa na kikosi bora. Kwa hiyo sisi tunawaambia tu kwamba wawe na matumaini hayo hayo kwamba kikosi kile kibovu. Sisi wao tunawapiga.
Hawana matatizo kabisa wale, tunawadunda. Alafu wataenda kuulizana wao. Wao wakipigwa na mara nyingi malengo yao wanakimbilia kwenye uchawi.
Uongozi wana
Timu nyinyi mnacheza uchawi tu uwanjani. Kumbe ni kitu tofauti. Wanakuwa wanajiamini sana kama wanavyojiamini siku zote. Sisi tunawajua Simba. Ndio maana kwamba tumeambiwa kwamba sisi ndio mabingwa wa historia. Maana mabingwa wa historia nini? Kwamba unamiliki mtu hana ubavu wa kufika wewe, hata atengeneze timu ambayo ya kusema aleta kina Ronaldo, kina Messi, kina nani, kwa Yanga wale bureki wao wanaifahamu. Yanga ni kitu kingine.
DX Cross.